Naam, kama ambavyo mwenzangu ametambulisha hapo awali kwamba sasa ni wasaa wa interview katika sehemu hii ya studio yetu namba 2, na katika studio zetu leo tumebahatika kuwa nao hawa wanatokea PSPTB. Bila shaka mtazamaji wetu wa Jaba ushawahi kusikia nini hasa wamekileta ama nini hasa wanataka wazungumze na wananchi kwa ujumla, na watatuambia. Karibuni sana.
Asante.
Na mtaanza kujitambulisha kwa jina lako na cheo, lakini pia na kutuambia kwamba mtu akisikia PSPTB, hii ni taasisi, ni shirika, inafanya nini ama majukumu yake hasa ya kimsingi ni yapi?
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Amos Kazinza. Mimi ni mkurugenzi wa huduma za wanachama na ushauri wa kitaalamu kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. PSPTB kirefu chake ni Procurement and Supplies Professionals and Technicians Board, ambayo ni bodi inayosimamia taaluma ya ununuzi na ugavi nchini. Bodi hii imeanzishwa kwa sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 2007, ikiwa imepewa majukumu ya kusimamia taaluma ya ununuzi na ugavi nchini. Katika majukumu ambayo bodi inayafanya yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, PSPTB ndo mshauri wa serikali kuhusiana na taaluma ya ununuzi na ugavi nchini. Ndo tunaotengeneza viwango vya taaluma kwa maana ya professional standards, lakini pia ndo tunaotengeneza au tunaoandaa, tunaoweka standard za mtaalamu anatakiwa kuwa na sifa gani, mtaalamu anatakiwa kufanya majukumu gani kulingana na sifa za kitaaluma alizo nazo. Lakini pia kwenye kuishauri serikali inatusaidia pia sisi kama professional board kutengeneza miongozo ya mitaala ili vyuo vinavyotoa elimu inayohusiana na taaluma ya ununuzi na ugavi nchini wanapoandaa mitaala yao huko vyuoni, basi wanatakiwa kuzingatia viwango ambavyo vimewekwa kwenye hiyo miongozo ya mitaala. Lakini pamoja na hilo, sisi ndo regulator wa taaluma, kwa maana tunao wajibu wa kuhakikisha wataalamu wote wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi nchini wamesajiliwa na PSPTB, na pamoja na kusajiliwa na PSPTB, wataalamu hawa waliosajiliwa na bodi wanatupa pia nafasi ya kuweza kuona majukumu wanayoyafanya, je, yanaendana na sifa zao za kitaaluma, na inatupa pia nafasi ya kusimamia maadili na mienendo ya wataalamu hawa ambao wamesajiliwa na PSPTB. Lakini pia jukumu lingine kubwa, sisi tunazalisha wataalamu, tuna certify procurement and supplies professionals kwa kufanya mitihani ya kitaaluma.
Ndio.
Tunazo levels ya tatu ambazo tunazifanya kuhusiana na hizo levels za kitaaluma. Moja ni professional diploma, lakini ya pili ni graduate professional, na ya tatu ni level ya juu kabisa ya kitaaluma ambayo ni CPSP. Kwa hiyo haya ni moja ya majukumu matatu ambayo kama bodi imekasimiwa kupitia sheria niliyoizungumza, ndo inayoyasimamia na ndo inayofanya bodi iweze kuexist.
PSPTB inafanya kazi na kila mtu ama inafanya kazi na watu maalum ambao labda wamesajiliwa ama inafanya kazi na nani?
PSPTB inao wadau wengi, lakini kwa jukumu ambalo nimelisema, PSPTB kwa jukumu kubwa inasimamia wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini, na ni bodi iliyoko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwanza tunaofanya nao kazi au tunaowasimamia ni wataalamu wa ununuzi na ugavi waliosajiliwa na bodi, na ndio maana sheria inataka kila mmoja anayefanya kazi za ununuzi na ugavi awe amesajiliwa na bodi. Lakini pia tunao wadau kama waajiri, ambao waajiri hawa ndio watumiaji wa wataalamu hawa waliosajiliwa na bodi. Kwa sheria pia inataka mwajiri aajiri mtu ambaye amesajiliwa na bodi ili kupata mtaalamu ambaye atawajibika kwenye taaluma yake.
Kwa maana hiyo mnasimamia taasisi zilizosajiliwa kwa umma na binafsi,
Tunasimamia wataalamu wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi kwenye taasisi za umma na taasisi binafsi.
wataalamu mnakwenda kuwakagua, lakini pia
Yes.
Kwa kuwa sheria inahitaji kila anayefanya kazi za ununuzi na ugavi awe amesajiliwa, zipo pia baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo, baadhi ya waajiri kuajiri watu ambao hawajasajiliwa na bodi. Lakini hii pia inawezekana ni kwa sababu labda ya awareness, inawezekana hawajui madhara ya kuwa na mtu ambaye hajasajiliwa na bodi. Nitumie fursa hii kuambia waajiri, mtaalamu huyu aliyesajiliwa na bodi manaka anawajibika kwenye taaluma yake, lakini pia pamoja na kuwajibika kwenye taaluma yake, anapofanya mambo ambayo hayaendani na taaluma yake atachukuliwa hatua za kinidhamu na bodi yake. Kwa tunatamani na ndio maana tunawasisitiza waajiri kuhakikisha wana mtu ambaye amesajiliwa. Kwa hiyo huwa tunafanya zoezi la uhakiki au ukizi wa sheria kuona kama wataalam wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi pamoja na majukumu waliopewa, je, wanafanya kulingana na sifa zao za kitaaluma na je, wamesajiliwa na bodi.
Shamim, karibu.
Asante.
Tuanze kujitambulisha kwa jina na cheo kwa ujumla, lakini pia kutuambia mmekuwa mkifanyaga kongamano kila mwaka. Mwaka huu lipo na linazungumzia nini na litafanyika wapi?
Nashukuru sana, nishukuru management ya TBC, tena special TBC2 kwa kutualika PSPTB kwenye studio yenu hii nzuri sana.
Shukrani sana.
Jina langu ni Shamim Mdee ambao ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma na uhusiano kwa umma kutoka PSPTB ambao ndio bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini Tanzania. Kama alivyozungumza Amos Kazinza, tuna majukumu mengi ambayo kama bodi tumekasimiwa na serikali, lakini mimi nitasimamia sana kulizungumzia kwenye suala la capacity building, ambapo amezungumza kuna watu ambao tunawasajili kama wataalamu wa ununuzi na ugavi na tunasimamia mienendo na maadili yao. Ukisha wasajili wale watu, una wajibu wa kuwajengea uwezo, kwa sababu sheria ya ununuzi wa umma inabadilika kila mara. Taaluma yetu hii inabadilika kila mara na mambo ni mengi duniani katika mnyororo huu wa ugavi. Katika kuwajengea uwezo wataalamu wetu, kila mwezi tunakuwa tuna semina mbili au wengine wanapenda kuita workshop, na tunavyozungumza hapa Jumatatu kuanzia tarehe 22 mpaka 26 tutakuwa Zanzibar kujengea uwezo watu wa Zanzibar ambapo ni Unguja na Pemba. Lakini pia wanaotoka bara wanaruhusiwa kwenda kujoin kule kwa ajili ya kupata hii kujengea uwezo na PSPTB. Sasa nakuja moja kwa moja kwenye ile sema kongamano la Disemba.
Ndio.
Kila mwaka tumekuwa tukifanya mkutano huu mkubwa ambao unakutanisha wadau mbalimbali wa mnyororo wa ugavi. Katika kuzungumzia mnyororo wa ugavi, hatuzungumzie maafisa ununuzi na ugavi peke yake. Hata wewe ambao ni afisa habari, hata wewe ambao ni mtu wa tehama, mwanasheria, QS, engineer, mhandisi, wote huko kwenye mnyororo wa ugavi, kwa sababu utaanzisha mchakato, unataka kununua laptop, utaanzisha mchakato, unataka kununua kamera. Kwa hiyo kwenye mnyororo ule wote unahitajika ushiriki kwenye mkutano wetu wa Disemba ili upate kujua demarcation kwamba mimi ninapoanzisha mchakato yapi majukumu yangu na upi wajibu wangu. Na mkutano huu pia ukumbuke watunga sera wa nchi lazima wawepo, wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi lazima washiriki, kwa sababu sisi kama bodi ya kitaaluma tunasimamia sekta za umma na sekta binafsi.
Na muda umetutupa mkono, labda mtu akitaka kushiriki kwa ufupi zaidi, ni wapi anaweza kupata taarifa za ushiriki na yeye akashiriki kwa namna moja mpaka nyingine?
Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote ambao wanatamani kushiriki mkutano wetu mkubwa ambao kwa Tanzania ndio mkutano unaongoza kuwa na watu wengi. Ingia kwenye simu yako ya mkononi au kwenye laptop yako, andika www.psptb.go.tz, utapata ile website yetu. Chini ya picha mtendaji mkuu utaona pale online registration, utabonyeza, au kwa urahisi zaidi unaandika www.registration.psptb.go.tz, inakupeleka moja kwa moja kwenye jinsi ya kujisajili. Lakini kwa haraka tu, wale ambao wanataka kujisajili, kuna wale ambao tumewasajili sisi wataalamu wetu, wale wanalipa 600,000 aweze kushiriki mkutano huu. Lakini kuna wengine ambao wataaluma mbalimbali wanatamani kuja pale kujifunza kupata madini yanayotolewa na PSPTB, wale watalipa shilingi 750,000. Na kuna wale ambao ni wataalam au nje ya wataalam, lakini hawawezi kushiriki direct pale, wanataka kuwa online. Watu wa online watalipa shilingi 400,000, na wanafunzi ambao ni wataalamu watarajiwa wale wanalipa 350,000. Na kuna wenzetu ambao ni sio wa Tanzania, aidha wanaishi Tanzania au wako nje ya mipaka ya Tanzania, wale wanalipa shilingi 1,000,000. Na mkutano huu tukumbuke kwamba una sio kwa ajili ya Tanzania. Kuna watu kutoka East Africa wanashiriki, kuna kutoka South Sudan wanashiriki, kutoka Nigeria wanashiriki, kutoka Botswana. Kwa hiyo ndio maana ni mkutano wa kimataifa na tunapeleka kwenye Geneva of Africa, tunafanyia Arusha.
Na mtazamaji wetu ambaye ulikuwa unatufuatilia saa hizi, tulikuwa tunazungumza na wataalamu kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi ni PSPTB. Kubwa zaidi ni wewe kushiriki, lakini pia kupata taarifa mbalimbali katika tovuti zao ambazo wamezizungumza katika siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika utengenezaji wa matangazo haya, hatuna la ziada, tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea katika habari za biashara.